Ni siku nyingine, wasaa mwingine, dakika nyingine, Zulia Jekundu au ZJ inakualika uweze kufahamu, kujua na kuelewa masuala yote yanayohusu burudani yanayoendelea ulimwenguni pamoja na Hollywood. Naitwa Mkamiti Kibayasi, twende kazini. Ulimwengu tayari unafahamu hili, na wewe mtazamaji wa ZJ ukiwa mmojawapo. Ninamzungumzia Justin Bieber. Hivi ninavyozungumza ni kwamba ameweka bayana, kila mmoja anafahamu, amemchumbia Hailey Baldwin wakiwa mapumzikoni kule Bahamas. Basi wale mashabiki wa ex wa zamani wa Justin Bieber, ninamzungumzia Selena Gomez, nao waliingia katika mtandao wa kijamii wakiandika au wakienda kwa hashtag Selena's Free Party. Waliandika maneno mengi sana wakisema no more fighting, no more drama. Haya ndio mambo yanavyokwenda. Justin Bieber hivi sasa amemchumbia Hailey Baldwin. Albamu ya Scorpion kutoka kwa Drake inaendelea kushika kasi na kutamba ulimwenguni, ni katika zile chati 200 za Billboard. Ndio nyimbo hiyo ya Scorpion au albamu hiyo ya Scorpion inavyoendelea kutamba. Lakini si hicho tu, albamu hiyo imewashirikisha watu maarufu sana akiwemo Ciara, hali kadhalika mchezaji wa NFL ninamzungumzia Odell Beckham Jr. wamo ndani ya Scorpion. Katika muda ambao hayupo uwanjani, ninamzungumzia Odell Beckham Jr. Anaonekana katika video ya muziki akiwa na magwiji wa muziki, ninamzungumzia Nicki Minaj pamoja na Ariana Grande, ambao wameshirikiana kwa mara nyingine tena kwenye kibao Bed, ambapo nyota wa NFL Odell anaonekana mwishoni mwa video kapumzika kitandani. Mchezaji mwenzie wa zamani Brad Wing pia ameonekana kufanya jambo sambamba alilofanya mwenzake. Video imechukuliwa katika kile kinachoonekana kitu cha kupangwa, pia ikimjumuisha Minaj akijigeuza kuwa mermaid. Hii itakuwa kwenye album inayokuja ya Minaj ya Queen iliyopangwa kuingia mtaani mwezi ujao. Kila mtu anapenda kubageni katika maisha yake ya kila siku. Ni kwa nini basi ZJ inaleta ishu hii hivi sasa? Hii yote imetokana na Cardi B, Mama Kijacho. Alituma video kwenye Twitter akiimba maneno kutoka wimbo Who Wants the Smoke aliyoshirikiana na Lil Yachty na Offset. Kwenye hiyo video Cardi B amevaa nguo ndefu na wafuasi wake walimuuliza ameipata wapi nguo hiyo. Basi bibie huyo bila kusita aliwaambia ni mambo ya Target kwa $20 tu. Haya, umeona mambo ya kubagain? Usiache msikilizaji, mtazamaji wa ZJ, Cardi B kafanya hivyo, usijisikie vibaya. Bargain ndio maswala kila siku na ndivyo hivyo utakavyoishi. Wakati ambapo Jay-Z na Beyonce wanatengeneza video yao mpya katika jumba la makumbusho la Louvre kule mjini Paris nchini Ufaransa. Mambo yakoje? Ngoja basi nikueleze. Ni kwamba video hiyo ikifuatiwa pamoja na matembezi ya umma ya dakika moja, basi jengo hilo sasa limewapa fursa wageni kujionea wenyewe picha 17 zilizomwelezea Beyonce na Jay-Z kwenye video yao ya albamu mpya inayokwenda kwa jina Everything is Love. Siku chache zijazo, matamasha mbalimbali yatakuwa yanafanyika kule nchini Afrika Kusini. Ni katika kupongeza ama kutoa heshima kwa Nelson Mandela, ambapo angeadhimisha miaka 100 kama angekuwa hai. Basi Citizen Global Concert inafanya matamasha mbalimbali ambapo pia macelebrity kutoka sehemu mbalimbali duniani watakuwepo, akiwemo Beyonce, Ed Sheeran, Pharrell Williams, Usher na wengine wengi sana. Basi ZJ itakuhabarisha. Na wewe mtazamaji wa ZJ usikose kuangalia Global Citizen Concert kutoka hapa ZJ ili uweze kufahamu celebrity gani yupo huko na nini kinachoendelea katika kumpa heshima Nelson Mandela, kiongozi aliyepigania haki za watu weusi huko Afrika Kusini.
Kwenye sanaa ya uchoraji katika siku zilizopita, wachoraji waliwatumia wanafunzi ili kuweza kuchora kwenye mahema. ZJ inakupa mlolongo mzima unaohusiana na sanaa ya uchoraji. Fuatilia hadithi kamili ndani ya ZJ.
Mchoraji Baba Furnas kutoka New York anatumia roboti maalum alizotengeneza ili kumsaidia kukamilisha kazi zake.
I'm not interested in these.
Sina haja ya kutumia vifaa vingi kuweza kuchora mamilioni ya michoro yangu. Haja yangu ni kuvitumia sawa na mwanamuziki anavyotumia tarumbeta. Vyote vina upungufu, lakini kwangu kiasilia nilitumia ubunifu.
Roboti hizo zimesaidia Furnas kuchora maelfu ya picha, na kwa mfano kuchora moja ambayo inaonyesha wanawake watatu wanaofanana huku wakipiga mayowe. Alichofanya ni kuchora uso wa kwanza katikati mwa hema, kisha roboti zikaongeza nyuso mbili zilizobaki ili kuongeza ubora wa mchoro wenyewe. Roboti hizo zinatumia kompyuta ili kutekeleza anavyotaka mchoraji. Zinaweza kuchora picha zinazofanana kulingana na anavyoelekeza mchoraji. Roboti yenye magurudumu inaweza kutumika kwenye eneo kubwa na kuweka alama kwa kuelekezwa na mchoraji. Furnas pia anasema kuwa anaweza kufanya marekebisho kwenye michoro iliyohifadhiwa kwenye kompyuta. Anasema kuwa teknolojia hii inatoa nafasi kwake ya kuwa mbunifu hata zaidi.
We're making these scripts of all.
Tunaweka alama kulingana na ninavyotaka. Naweza kurudi baadaye na kufanya nusu pekee ya ninavyotaka ifanye.
Furnas anatumia roboti zilizotengenezwa na kampuni ya Artmart iliyoko kwenye maabara mjini New York, ambapo mmoja wa waanzilishi wake Ben Tritt pia ni mchoraji.
Every creative industry.
Kila fani ya ubunifu imebadilishwa na teknolojia ya kidigitali katika miaka 20 iliyopita, lakini hii ya uchoraji imebaki nyuma. Nilihisi kutengwa kutokana na hilo. Hilo lilikuwa linanisumbua na nilifikiria sana kulihusu.
Kazi za Furnas zikiwemo zile zilizofanywa na roboti zinaonyeshwa kwenye ukumbi wa maonyesho wa Marianne Boesky mjini New York. Wamiliki wanasema kuwa utumizi wa roboti hauondoi ubunifu kwenye uchoraji. Mtazamaji bora afurahishwe na picha zilizoko kwenye ukuta bila kujali zilivyochorwa.
Lupita Nyong'o, Naomi Scott, Kristen Stewart wamethibitisha kwamba wapo tayari kufanya ile filamu inayofanyiwa marudio au marekebisho kabambe katika mfumo mwingine ya Charlie's Angels. Basi wengi wanahamu kuona kina dada hawa ni masuala gani ambayo watayafanya ndani ya Charlie's Angels. Mimi pia ndani ya ZJ nina shauku ya kuona ni vipengele gani watapewa kina dada hawa na namna ambavyo Charlie's Angels itakavyoonekana katika mfumo mwingine. Idris Elba huenda tukamwona tena katika Fast and Furious kwenye Hobbs and Shaw. Kwa mujibu wa Variety ni kwamba Idris Elba hivi sasa yupo katika kusaini mikataba ya mwisho mwisho ya kukubali dili hilo la nguvu, na basi hiyo Hobbs and Shaw inatarajiwa kuingia mtaani mwaka 2019. Vile vile watakuwepo magwiji wengine katika masuala ya filamu kama Dwayne Johnson. Kwa mara nyingine tena, najua hili si jina geni kwako, Gal Gadot kutoka Wonder Woman. Hivi karibuni, japokuwa yuko bize sana akitengeneza filamu, alikuwa katika jimbo la Virginia hapa Marekani, na vile vile alipata fursa ya kutembelea Inova Children's Hospital iliyopo katika eneo la Virginia. Kule alipofika, mbali ya kuwaona watoto wagonjwa, pia alipata fursa ya kupiga picha na wauguzi na wafanyakazi wa hospitali hiyo. Haikuishia hapo, walituma picha kwenye mtandao zikienda kwa hashtag Inova Children's Hospital. Basi ZJ ina share picha hizi za Wonder Woman akiwa katika Inova Children's Hospital. Iwapo basi unafikiria burudani ambayo itakufurahisha kukuburudisha bila kutumia gharama yoyote ile, senti 5 kutoka mfukoni mwako, fikiria Axe Throwing. ZJ inakupa mambo yote ndani ya Axe Throwing. Kama vile nyundo na msumari, Vile vile shoka na mbao vilitengenezwa kwa ajili ya matumizi yanayofanana.
Couple of times that I tried this,
Bila shaka nilipojaribu mara kadhaa, kwa mara ya kwanza nilipata hofu.
Kwenye Bad Axe Throwing, washindani wa kurusha shoka kama vile Lindsay Rout wanakabiliana na hofu zao za silaha kali kwa wakati fulani.
flinging this thing forward, and you
Unarusha shoka kwa mbele na sehemu ya shoka hiyo kwenye mzunguko wa kwanza wenye ncha kali unaangalia uso wako. Hivyo basi inachukua muda kidogo kuzoea hilo.
Ili kurusha kwa usahihi kabisa, washindani wanahitaji visu vyenye ncha kali na bodi za kutosha.
The axe as straight and directly at the board as possible to have it sink in with the grain of
Unataka kurusha shoka moja kwa moja ukielekeza kwenye ubao, kama ikiwezekana liweze kuzama na ubao wake.
Na ili kuhakikisha usalama na muhimu zaidi, wawaweke wote washindani na watazamaji makini.
But it's a good time. It feels safe the entire time.
Ni kitu kinachochanganya, lakini ni wakati mzuri. Unajihisi salama wakati wote.
Na ili kuhakikisha usalama na muhimu zaidi, wawaweke wote washindani na watazamaji makini. Ushindani wa kurusha shoka unafanyika ndani ya banda.
throwing it with like Olympic gold medalist type strength, it won't pop out that far.
Vinginevyo narusha shoka yenye nguvu, mfano wa mshindi wa medali ya dhahabu katika Olimpiki.
It definitely shouldn't.
Shoka haitaruka mbali sana na haitakiwi kufanya hivyo.
Bad Axe Throwing ilianza mwaka 2014. Hivi sasa ni klabu kubwa sana ya kurusha shoka huko Amerika Kaskazini. Klabu hiyo hufanya harambee ili kusaidia maghala ya ukusanyaji chakula huko Canada na juhudi za kusaidia waliokumbwa na kimbunga huko Puerto Rico. Lakini kwa wanamichezo hawa, lengo kuu ni kufikia kiwango cha mashindano ya kimataifa ya World Axe Throwing League mwezi Disemba. Mtandao wa Facebook hivi sasa upo katika mahojiano ya mwisho mwisho na Cristiano Ronaldo ili aweze kushiriki na kutoa show itakayokuwa ikionekana katika Facebook ikifuata mfumo wa televisheni kuhusu maisha kila siku ya Cristiano Ronaldo. Katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike haachwi nyuma, basi shule zote za umma za wasichana huko New York hapa Marekani zinawahamasisha wanafunzi wake kuingia katika fani ya sayansi. ZJ inakupa hadithi ambayo pengine kwa njia moja au nyingine haujawahi kusikia au kuona wasichana wanavyofanya vitu vyao katika fani ya sayansi. Hili si kundi la kawaida la wasichana wanaocheza dansi. Kundi hili linajumuisha wasichana kutoka fani ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu, na kwa pamoja wanaunda sanaa ya muziki.
Our purpose is to bring more girls in
Lengo letu ni kuwahamasisha wasichana wengi kuingia katika teknolojia na kuwafahamisha kwamba teknolojia ni furaha.
and that we could do this.
Mkurugenzi mratibu Andrea Chavez alikuja na mtazamo wa dansi ya kidijitali kwa kuwapanga kwenye programu ya kompyuta wanafunzi wacheze.
Everything is made by the girls. Everything is coded by the girls.
Kila kitu hapa kimetengenezwa na wasichana hao. Kila kitu kimewekwa kwenye kompyuta na wasichana.
Basically magical.
Mirel Knox mwenye miaka 15 anasema kwa kufanya hivyo kulimfumbua macho.
I'm not really into technology, but when I did that, I was
Wakati nilipofanya hivyo, nilijawa na furaha.
Mwanafunzi mwingine Tania Najnin mwenye umri wa miaka 17 aliandaa programu ya roboti. Anasema alihamasika kuendelea na fani ya uhandisi au injinia.
It's not going to be hard unless you make
Sio somo gumu, vinginevyo wewe mwenyewe uamue kufanya somo hilo lionekane gumu. Hivyo basi niliamua kwamba ninataka kufanya hivi katika maisha yangu ya baadaye.
Naye Nicole Rodriguez, mwanafunzi wa miaka 12, anasema muda wote anapenda changamoto.
I like finding solutions for whenever I run into a
Napenda kutafuta suluhisho pale ninapokumbana na tatizo, na hivyo basi ninakumbana na matatizo mengi kwenye mradi huu. Inanibidi kufanya kazi sana ili kutafuta suluhisho la tatizo hilo.
Mwaka huu Digital Dance inatupa hadithi ya marafiki watatu waliokwama ndani ya mchezo wa video. Programu hiyo inatumia roboti, wachezaji dansi na vitu vingine vingi ambavyo vimepangwa kwenye kompyuta vikiambatana na muziki pamoja na dansi. ZJ inakuacha na kibao cha Free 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 kutoka kwake Pitubull, ambacho ZJ inabashiri kitakuwa kibao kikali sana katika majira haya ya joto kali hapa nchini Marekani. Basi burudika na kibao Free Free Free. Kutoka jiji kuu la Marekani mjini Washington DC, Mahala ambapo sheria zote zinatungwa na kutekelezwa ndani ya ardhi ya Washington DC. Naitwa Mkamiti Kibayasi wa Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili.